Naam, bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd. Sehemu ya tatu ni almar'atu salihah ma'a muraati alhuquqi zawjiyya, mwanamke mwema pamoja na kuzichunga haki za ndoa. Mwanamke mwema pamoja na kuzichunga haki za ndoa. Tumetangulia kumzungumza sifa za mchumba, kwamba mchumba sifa zake ni zipi, sawa? Lakini tukaona sifa iliyotawala ya mchumba iliyochukua nafasi kubwa na inabeba sifa zingine zote zinazokuja nyuma ni dini na tabia nzuri. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika sura Ar-Rum tulitangulia kuisoma katika aya 21, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Miongoni mwa ishara za kufahamika kuwepo kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni kule kukuumbieni nyinyi wanaume mmemuumbia wanawake ili mpate utulivu kwa wanawake hao, na Allah akajalia baina yenu nyinyi wanaume na wanawake mapenzi na huruma. Hakika katika hili kuna ishara kubwa kabisa ya kumfahamu Allah tabaraka wa taala kwa watu wenye kufikiria. Ukifikiria namna wewe mwanaume ulivyo, ukikaa karibu na mwanaume mwenzako unahisi nini? Kuna kitu unahisi? Siwezi tu ni mtu yuko nyuma yangu au pembeni yangu au karibu yangu, au sio? Lakini nikiondoka mimi akaja mwingine mwanamke akaja akakaa pembeni yako, unahisi nini? Mabadiliko yameshaanza, mwili mzima wapata mabadiliko na msisimko. Unahisi kama kuna sura nyingine imekuja. Sasa Allah ameweka siri kubwa baina ya mwanamke na mwanaume, na ndio maana dini ikafunga mlango wa ikhtilatu baina rijali wa nisaa, wasichanganyike wanawake na wanaume, wakae wanawake wakae mbali na wanaume wakae mbali. Kuna madhara makubwa hata kubadilishana mazungumzo baina ya wanawake na wanaume. Kwa hivyo mapenzi na huruma vinapatikana katika ndoa, na vikiondoka mapenzi na huruma, ndoa inafanya nini? Ule utulivu katika ndoa unapotea. Umeenda ili ukapumzike, mara ukuta mwanamke kakuvuruga, mapumziko yanakuwepo tena? Hakuna mapumziko yanapatikana. Na hadithi tuliyoisoma ambayo imepokelewa na Imamu Ahmad na Imamu Muslim katika Sahihi Muslim, namba ya hadithi ni 1467 kutoka Abdullah ibn Amr, ambaye Mtume anasema ad-dunya mata'u, kwamba dunia ni starehe, wa khairu mata'iha almar'atu as-salihah, na starehe iliyokuwa bora katika starehe za dunia ni mwanamke aliyekuwa mwema. Kwa hiyo tunamzungumza mwanamke mwema, alafu tunazungumza haki za ndoa. Na katika riwaya nyingine Mtume akasema walaysa min mata'i dunya shay'un afdal min mar'ati as-salihah, hakuna katika starehe za dunia kitu bora kama kumpata mwanamke mwema. Wallahi, ukipata mwanamke mwema wewe utahisi kama vile una kijisehemu cha pepo tayari hapa duniani. Hata kama utakuwa na dhiki na maisha magumu, wewe utapata utulivu katika maisha yako, kwa sababu hatakusumbua. Na amesema Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu Nisa, anasema fasalihatu qanitatun, fasalihatu, wanawake wema, wanawake wema, qanitatun ni wale wanawake ambao ni wacha Mungu. Sasa neno qanitatun amefasiri Ibn Abbas radhiyallahu anhu na wengineo katika wanachuoni wa salaf, anasema muti'atu li azwajihinna, wanawake ambao ni qanitatun ni wale wanawake wenye kuwatii waume zao, hao ndio wanaitwa qanitatun, wanawake ambao wenye kuwatii waume zao. Na mwanamke mwema, almar'atu saliha, mwanamke mwema ni mwanamke gani? Mwanamke mwema hiya allati turai haqqu Allah ta'ala fi maqami al-awwal. Mwanamke mwema ni yule mwanamke ambaye anazichunga haki za Allah subhanahu wa ta'ala katika sehemu ya kwanza. Siku zote yeye anaangalia haki za Allah tabaraka wa ta'ala sehemu ya kwanza, thumma haqqu zawjiha, kisha anaziangalia haki za mume wake, kwamba mume wake Ana haki gani? Huyo ndio mwanamke mwema. Na imetokana hadithi na Aisha radhiallahu anha, Mama Aisha Allah amridhie, amezungumza maneno akasema, kanat Zainabu binti Siddiqa, alikuwa Zainabu binti wa mtu mkweli, hiya allati tusamini min azwaji nabii, ndio alikuwa akishindana na mimi katika wake wa Mtume. Mtume alikuwa na wake wangapi? Wake 11. Sawa? Lakini wake wawili wa Mtume walikufa akiwa hai. Kwa hiyo Mtume aliacha hai wake 9. Katika hao wake 9, Aisha anasema aliyekuwa inuka, aliyekuwa akishindana na mimi na akinisumbua katika kuwa karibu na Mtume alikuwa ni Bi Zainab. Fil manzilati inda Rasulillah, katika daraja yake mbele ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yaani mwanamke alikuwa na daraja mbele ya Mtume. Huyo alikuwa ananisumbua sana mimi katika wake wa Mtume. Sieleweka vizuri. Wanawake wanajijua, mimi hapa huyu ananishinda. Huyu kwa jinsi anavyomkirimu mwanaume huyu, mimi ananitoa jasho. Si mwizi. Sasa huyu mwanamke Zainab alikuwa anamtoa jasho Aisha. Aisha alikuwa hodari katika wake wa Mtume, si mchezo. Ni binti mdogo lakini alikuwa na akili ya ziada. Haimaanishi kwamba wake wengine walikuwa hawana akili, hapana. Wote walikuwa wanashindana katika kumlewaza Bwana Mtume, wala hawashindani kumsumbua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema wama raaitu imra'atan qattun khaira min Zainab, sikuwahi kumuona mwanamke bora kuliko Zainab. Mimi sikuwahi kuona mwanamke bora kama Zainab fi dini, katika dini. Yani Zainab alikuwa na dini. Wa atqa lillahi, na alikuwa ni mwanamke mcha Mungu. Wa asdaqa hadithan, na alikuwa ni mwanamke mkweli wa mazungumzo, hasemi uongo. Wa awsala lirrahmi, alikuwa ni mwanamke mwenye kuunga udugu. Wa a'dhamu sadaqatan, na alikuwa ni mwanamke mwingi wa kutoa sadaka. Hizi ni sifa za mwanamke mwema.
Alikuwa mke wa nani?
Ni sifa ya baba yake. Kamsifu mwanamke bintu Siddiqa. Kwa hiyo jambo la kwanza, mwanamke yule alikuwa atqa lillah, ni mwenye kumwogopa Allah, mwenye kuchunga mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala, mcha Mungu. Manake mwanamke mcha Mungu, mwanamke mwenye kuchunga mipaka ya Allah tabaraka wa taala. Sifa yake ya pili alikuwa ni asdaqa hadithan, mkweli wa mazungumzo, sio mwanamke mrongo. Wajua kuna wanawake waongo mpaka mume ajue huyu muongo. Yaani hata akimpa hela aje mimi nampa, lakini huyu muongo. Muongo mpaka watoto pia wajua mama muongo. Eh? Au hawapo? Wako wengi. Allah asiwajalie wanawake wa Kiislamu wakawa na tabia hizo, waziondoe katika nafsi zao. Kwa hiyo sifa ya pili ya mwanamke mcha Mungu, mwanamke mwema ni nani? Mkweli wa mazungumzo. Sio muongo. Muongo baina ya mume wake na yeye, muongo baina yeye na watoto, muongo baina yeye na wanawake wenzake, muongo baina yake na majirani, hatoa habari nyumba hii kaipeleka nyumba ile. Si sifa ya mwanamke mwema. Mwanamke mwema ni mkweli wa mazungumzo. Mnaweka vizuri. Hata kama anamhusu wewe, ule ukweli anazungumza. Wewe umefanya hili, ni kweli nimefanya, naomba nisamehewe. Basi. Wewe ulikwenda mahala fulani, ni kweli nilikwenda, naomba unisamehe. Hivyo unaweza kumpiga mwanamke hivyo kweli? Mkono wako utapata vipi? Ukianza tu wewe mwanamke, mimi nilikwambia ukimaliza kuswali unionyeshe hii nguo na haraka ya kutoka mimi. Wewe unaweza kuswali uende zako kupika jikoni kule. Mambo gani haya? Ah, mume wangu nilisahau, naomba unisamehe. Afu anainuka huyo anaenda kuchukua pasi na kupitishia. Ah, basi acha nitapisha mwenyewe. Ah, naomba nisamehe mwangu basi. Acha bwana, utanichelewesha. Ushakasirika sasa hapo. Mara ya kubembeleza, kushika mabega, mume wangu basi pole, sirudii tena, nitajirekebisha. Ah, wewe pia watoka baba, katika watu waliopata wake bibi hao. Huyu mwanamke mkweli. Sasa sio mkweli kwamba ana kijilengo, lakini wanawake leo ni warongo maneno. Kwa maana ukimuona anakuwa mkweli katika matendo, mkweli katika maneno, jua kuna kitu anatafuta. Anataka jilbabi huyu. Atengeneza mazingira sasa. Yaani akishakuwa na shida atengeneza mazingira ya kupendwa.
Ya ukweli, ya kujikurubisha kwako. Lakini mwanamke mkweli ni mkweli wa maneno na ni mkweli wa matendo. Simeeleka vizuri? Matendo pia na ukweli na matendo pia na nini? Ina urongo. Wa awsala lirahmi, sifa ya tatu ni mwenye kuunga udugu. Kuunga udugu, ndugu wa mume yuko nao karibu, anashirikiana na wageni, wageni wamekuja, amewakaribisha, amewapa kiti. Huwezi kumuuliza mtu tu kaja, salamu alaikum, wa alaikum salam, subiri kidogo, umeingia ndani, umevaa majilbabi yako, umejifunika, alhamdulillah, umetoka, naam, karibu. Nyumba za Kiswahili ndio za kwetu, sio za kupanga. Nyumba mko watu 20, 10. Karibu. Mgeni wako mama fulani huyu. Umevaa vizuri, umetoka. Sasa zungumza na mtu kasimama, karibu, chukua kiti mpe. Si uani pale, au sio? Sio barazani kwako wala chumbani kwako, ni uani. Sasa utazungumza na mtu uani, wamuuliza habari gani, una shida gani? Karibu kwenye kiti, imekaa pale. Ama unamjua, karibu kwenye kiti, imekaa. Habari za siku, amjambo hapa, hatujambo. Namuuliza mzee fulani, nimeambiwa anaishi nyumba hii. Niweka vizuri? Sasa huyu hayupo, labda njoo siku fulani. Mtu anaondoka. Sasa alhamdulillah, nimeenda, nimekaribishwa, nimepewa kiti, ndio nikaulizwa shida yangu. Lakini mtu yuko hapo kule, shida yako nini? Kumbe naweza kwa yule mtu ni mtu wa karibu sana mume wake, ikapelekea kuvunja ule udugu baina ya nani na mume wake. Sio vizuri? Kwa hiyo mwanamke sifa yake ya tatu ambayo ni sifa ya mwanamke mwema ni awsala lirahmi, ni mwanamke mwenye kuunga udugu wa mume wake, anawako karibu na ndugu wa mume wake, na wanawake wengi wana uadui na ndugu wa mume wake. Sasa hii sifa mwanamke mwema. Mwanamke mwema yuko karibu na ndugu wa mume wake, na yeye ni sababu ya kuunga udugu, kuunganisha familia ya mume wake, watoto wa mume wake wapendane, wahisi watoto wote wale ni wa kwako, hata kama mume wako alioa wanawake 10, wala waleo wanaacha, na kesho kutwa wanaacha, mtoto goo anaacha, kila mtoto na mama yake na kaacha pale nyumbani. Sasa wewe ndio mama umekuja wa mwisho, unalea watoto, basi waunganishe wale watoto wajihisi kama ni watoto wa mama mmoja baba yao mmoja. Sieleweka vizuri? Sio ukikogesha wa kwako wengine unawaacha, hapana. So mwanamke mwema ni sifa. Nilikuwa nafafanua jambo la kuunga udugu. Nimeeleweka vizuri? Wa a'dhamu sadaqa, sifa ya nne ni mwingi wa kutoa sadaka. Sadaka sio mpaka iwe pesa, hata kalimatun tayyiba sadaqa, neno zuri ni sadaka. Amru bil ma'rufi sadaqa, kuamrisha wema ni sadaka. Annahyu anil munkar sadaka, kukataza mabaya ni sadaka. Alikuwa Zainabu ni mwanamke mwema kwa sifa hizi. Sasa hizi ni sifa mwanamke atakikana awe nazo. Simeleweka vizuri?
Mbona kama
Hadithi hii imepokelewa na Imam Muslim katika namba ya hadithi 2422. Naam.
kama ulivyotaja mara kwanza kulikuwa na ya kuchunga haki za mume wake, alafu na baada ya kwanza ilikuwa
Ha?
yaani kwenye kuchunga haki ulianza na kuchunga haki za Allah.
Sijaanza kuchunga haki, sijazungumzia. Nilizungumzia mwanamke mtiifu, mwanamke mwema, fasalihatu, mwanamke mwema. Allah amesema fasalihatu qanitatun hafidhatun lilghaibi, mwanamke mwema qanitatun. Wamefasiri wanachuoni kwa sababu maana neno qanitatun ay muti'atun liazwajihinna, ndio maana ya qanitatu, ni wanawake wenye kuwatii waume zao. Tuwafasiri hiyo aya. Hafidhatu, wenye kujihifadhi, lilghaibi, pindi waume zao wanapokuwa hawapo, wenyewe wajihifadhi, hawajipodoi wakatoka toka barabarani hovyo. Naam. Kisha vile vile mwanamke mwema anaziogopa ghadhabu za Allah tabaraka wa taala. Siweka vizuri? Akishakuwa mwanamke mcha Mungu, manake anachunga mipaka ya Allah na asimkasirishe mume wake, hapendi kumuudhi mume wake. Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ambayo imepokelewa na Imam Tirmidhi, ayyuma imra'atin matat wa zawjuha anha radin dakhalat aljanna, mwanamke ambaye atakufa mume akiwa radhi naye, basi yule mwanamke ataingia peponi. Sasa almar'atu saliha, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, idha daa ar-rajulu imra'atahu ila firashihi, mume anapomta mke wake chumbani, kitandani, mama fulani njoo mara moja, au kamtaka yule mkewe, sawa sawa, falam ta'tihi, alafu mwanamke hakwenda, kaitwa na mumewe, alafu mwanamke hakwenda, fabata ghadbana alaiha, mwanaume akalala amekasirika, manake kamwita mkewe, kamtaka harusi, mke kakataa, nimechoka mimi kila siku, kachoka. Ama hataki tu yule mwanamke, maana mimi najisikia vibaya, nenda. Basi mwanamke yule atakapokuwa amekataa, akaitwa na mumewe akakataa, akalala mwanaume amekasirika, la'natuha almalaikatu hatta tusbih, mwanamke yule analaaniwa na malaika mpaka asubuhi, laana zinamwangukia. Huyu ni mwanamke mwovu, si mwanamke mwema. Lakini mwanamke mwema anapenda, amekaa tayari asubiria kuitwa na mumewe. Simileka vizuri. Sasa hawezi kuwa mwanamke mwema isipokuwa atakapozifahamu haki za mume. Hawezi kuwa mwanamke mwema. Haya yote haya tunayozungumza mko nyuma, hizo sifa haziwezi kuwa kwa mwanamke mpaka azijue haki za mume wake, alafu azitekeleze zile haki, ndio atakuwa mwanamke mwema. Na haki ya kwanza ya mwanaume, haki ya kwanza ya mume ambayo atakiwa atekelezewe na mkewe, ina maana ya kwamba hizi ni wajibu za mwanamke nyumbani kwake kwa mume wake. Ya kwanza an tuqaddima zawjatu haqqa zawjiha, mwanamke atangulize haki za mumewe ala haqi nafsiha, kuliko haki za nafsi yake. Atangulize haki za mumewe kwanza kabla ya haki zake yeye mwenyewe. Wa haqu sairi aqaribiha, na haki za ndugu zake wa karibu. Lianna haqqahu alayhi adhima, kwa sababu haki za mume juu yake ni kubwa zaidi. Haki ya kwanza ni nini? Atangulize mwanamke haki ya mumewe kuliko haki ya nafsi yake, au kuliko haki yake, na haki za watu wake wa karibu kama baba, mama, mjomba. Hao wote wanafuatia baada ya mume wake. Na hili wanawake wengi waliwezi, wanaanzia kushindiwa hapo. Sasa mbona wewe nilikwambia ninunulie mafuta ulikataa, na mimi sipeleki maji. Umeona? Yaani midamu wewe ni kuna kitu ulimfanyia hajakipenda, basi naye anakifanya kuwa ni sababu ya kutokufanyia mengine. Sasa huyu mwanamke hajatanguliza haki ya mume wake kuliko haki yake. Yatakikana mwanamke atangulize haki ya mume wake iwe mbele kuliko haki yake yeye mwenyewe binafsi. Hata kama mwanamke kama mwanamume wake anamdhulumu makusudi tu, basi yeye asidhulumu haki za mume wake. Na wale wazazi wake na ndugu zake hawana haki yoyote kumkurubia mume wake, hawana. Simleka vizuri. Haki ya pili ambayo mwanamke atakiwa, wajibu wa pili ambao mwanamke atakiwa amfanyie mumewe, an takuna musta'iddatan fil ahwali kulliha litamattu'i biha mata shaa zawjuha. Atakikana mwanamke yule awe amejiandaa, au ni mwenye kujiandaa katika hali zake zote, au amejiandaa kwa ajili ya kustarehe na mume wake wakati wowote mume wake atakapotaka, asubuhi, mchana, jioni, usiku, salama. Mwanamke amekaa tayari, je, mume wangu wakati wowote ana shida na mimi ya kustarehe na mimi, basi atanipata. Nyingine ikiwa mwanamke mzururaji, wewe umerudi nyumbani hayupo. Wewe umekuja ndo kwanza hata mswaki hajapiga. Sio vizuri? Hii mwanamke anafanya makosa. Kwa hiyo mwanamke atakikana awe ni mwenye kujiandaa. Mustaida maana yake ni mtu ambaye tayari ameshajiandaa. Wakati wowote amejiandaa, yeye yuko tayari kwa ajili ya kustarehe na mume wake muda wowote mume wake atakaotaka. Lakini sio yule mwanamke anakaa anasubiria wakati wa kulala tu usiku ndio unamuona mara kajitia manukato, mara sijui kajipaka wanja, lipstiki. Wewe paka lipstiki usiku na atakuona. Uonekane mpaka kwa mwanga wa balbu. Huyu mwanamke atajitambua. Mwanamke chumbani kwake atakikana wakati wowote, ndio mimi mume wangu ananihitaji. Wakati wowote atakapotaka kustarehe na mimi, mimi niko safi. Sio vizuri? Wanawake wengi utaona wanakwenda kuoga saa 2 usiku, saa 3. Na wewe unarudi nyumbani sasa. Unarudi nyumbani mwenzako yuko bafuni. Sasa hii bafuni saa hizi mama fulani inakuwaje? Ndio arudi huko akutengee chakula huko kavaa makanga yake jikoni. Kwa hiyo unakula chakula husikii raha ya chakula. Hii ni kosa.
Na wanawake wengi hawajitambui katika hili. Ukiwaambia wenyewe wanacheka tu, kama wewe unawachekesha, na kumbe ni tabia yao. Sababu nataka avae kimini saa kulala, utavaa kimini saa kulala? Haiwezekani, au sio? Kimini mwakijua zile nguo fupi fupi zile night night, zile nguo za usiku zile ambazo mwanamke amvalia mume wake chumbani. Mwanamke hawezi kuvaa chumbani akavaa makanga, vitenge, a. Chumbani sio mahala pa vitenge wala makanga. Kama kanga ina design yake, wanajua wale au sio? Wanajua kina mama wakubwa wakubwa. Kanga ya kuvaliwa vipi chumbani? Huwezi kuvaa kanga chumbani kama uko uani, haiwezekani. Ala kulli hali, haya si mambo ya kuzungumza sana. Lakini jambo la tatu, mwanamke kwa mume wake haki yake, alla tasuma almar'ata tatawwuan illa biidhnihi, mwanamke asifunge saumu ya sunna ila kwa ruhusa ya mume wake. Haruhusiwi mwanamke kufunga saumu ya sunna ila kwa ruhusa ya nani? Ya mume wake. So ifanye wewe mcha Mungu, umeamka Alhamisi umefunga. Mara jamaa akaenda barabarani huko akakutana na wanawake ya ajabu ajabu, yakamshawishi, akamkumbuka mke. Ah, hapana bwana, hii hali mimi siwezi kuvumilia, wewe rudi nyumbani haraka haraka. Anakuja nyumbani, tayari nimefunga. Sasa wewe rabia, ah, kwani vipi bwana fulani? Ah, huyu mtoto ananiambia kuna jambo tu anashindwa kukwambia, sababu ushamwambia umefunga atakuharibia ibada yako, anaona haya. Sasa vizuri mwanamke kufunga somo ya sunna bila kumwomba ruhusa mume wake, sawa? Yaani ni makosa mwanamke kufunga somo ya sunna mume wake akiwa hayuko safarini, yupo pale mjini, mpaka apewe ruhusa na mume wake. Na jambo la nne, haki ya nne ya mwanaume kwa mwanamke kwa mumewe, yani mume anatakiwa afanyiwe na mkewe, ni wajibu wa mwanamke kuufanya nyumbani kwake, alla tu'tiya shay'an min baitihi, asitoe kitu nyumbani kwake illa biidhni, isipokuwa kwa idhni ya mume wake. Asitoe kitu kuwapa watu, majirani, ndugu, ila kwa ruhusa ya mume wake. Walau ila ahli, hata kama anapa familia yake, aombe ruhusa kwa mume wake. Kama atafanya hivyo, basi kana alwizru alaiha, madhambi yatakuwa juu yake, wal ajru ala zawjihi, na malipo yatakuwa kwa mume. Thawabu anapata mume, mwanamke anapata dhambi. Kwa hiyo asitoe bila ruhusa ya mume wake, isipokuwa inajuzu kutoa sehemu kidogo ya chakula. Huja mtu ana njaa kaomba chakula, basi ana haki kutoa sadaka ya chakula, sawa sawa, kwa sababu Mtume akasema idha tasaddaqat almar'atu min ta'ami zawjiha, mwanamke anapotoa sadaka ya chakula katika chakula cha mumewe, ghaira mafsadatin, bila kufanya ufisadi, bila uharibifu, kana laha ajruha, anapata thawabu katika hilo. Walizawjiha bima kasaba, na mume anapata thawabu ya kuenea. Walilkhazin mithlu dhalik, hata yule mtumishi pia naye anapata thawabu katika hilo. Kwa hiyo akitoa kidogo inaruhusiwa. Hadithi katika Rawahu Bukhari, hadithi ya Aisha radhiallahu anha. Haki ya tano, alla takhruja min baitiha, asitoke nyumbani kwa mume wake ila kwa ruhusa ya mume wake, wala asisafiri ila kwa ruhusa ya mume wake, wala asifanye kazi nje ya nyumba yake ila kwa ruhusa ya mume wake, na wala asikae pamoja na wanawake ambao mume wake hawapendi. Hili ni jambo moja, haki ya tano. Kwanza, asitoke nyumbani kwake bila ruhusa ya mume wake, asisafiri bila ruhusa ya mume wake, asifanye kazi nje ya nyumba yake bila ruhusa ya mume wake, na wala asichanganyike na wanawake ambao mume wake hawapendi. Na haki ya sita, an takuna qani'atan min zawjiha bima razaqahu Allah ta'ala. Haki ya sita, ona haraka haraka. Haki ya sita, awe ni mwanamke mwenye kutosheka na kile alichopewa mume wake katika riziki. Mwanamke atosheke na riziki aliyogawiwa mume wake na Allah tabaraka wa taala. Mwanamke mwenye kutosheka, wakipata dagaa alhamdulillah, wakipata pilau alhamdulillah, wakipiga ugali suti kila siku tu, asubuhi, mchana, usiku ugali alhamdulillah, hamna tauo ugali alhamdulillah. Atosheke mwanamke. Mume amnunulia nguo kwa mwezi mara moja alhamdulillah, kwa mwaka mara moja alhamdulillah, kwa wiki alhamdulillah. Sio vizuri? Lakini asimkalifishe mume wake katika mambo ambayo mume wake hayawezi. Na jambo la saba, antasuna nafsuha min at-tasatturi wa adam kashfi min mahasiniha lighairi maharimi, ailinde nafsi yake, ailinde nafsi yake kwa kujistiri, Ailinde nafsi yake kwa kujistiri kwa stara ya kisheria, na asifunue chochote katika uzuri wake wa mwili wake ama uzuri wa mapambo aliyojipamba kwa mtu ambaye hastahiki kuyaona. Mara ona mwanamke kajitia mapiko na hina, kavaa na jilbabi lake refu na niqabu yake, alhamdulillah. Akifika dukani anua mikono dukani, na hicho kibiriti wauzaje, ili mwenye duka aone zile piko zilivyokaa. Huyu mwanamke apata dhambi. Si ndio vizuri? Ama atembea mara unaona mwanamke wanawake wajipandisha nguo hivi, watu waone zile piko zimeishia wapi. Hii ni haramu, anamdhulumu mume wake, kwa sababu ule uzuri ni wa mume wake, kwa hiyo asionyeshe watu wengine. Si ndio vizuri? Ahifadhi nafsi yake. Na haki ya nane ya mume kwa mkewe, alla tataarraf ila sadiqi zawjiha fi hajatiha, asijitangaze kwa rafiki wa mume wake wakati ana shida zake. Rafiki yake na mume wangu, hapana kujiweka urafiki kwa urafiki wa mume wako. Kuna kujitangaza, mimi nina shida, niazime 3,000, mimi sijui nitakurudishia, au ndugu yako ameondoka, ile alioniachia imeisha. Sasa ameondoka niachie 10,000 tu, mtu yeye kakaa mwezi, mimi nitakulaje hii? Sasa kule kujitambulisha kishida shida ili asaidiwe, ili ni kosa pia. Mwanamke hatakiwi kufanya hivyo, atakuwa amevunja heshima ya mume wake. Na jambo la tisa ambayo ni haki na ni wajibu kwa mwanamke atakiwa utekeleze na asimfanyie mumewe bali amtekelezee mumewe, ni kwamba alla tatafakhar ala zawjiha bijamaliha au bimaliha, asijifakhiri mbele ya mumewe kwa uzuri wake wala kwa mali aliyokuwa nayo. Tumetangulia kuzungumza katika sifa za mchumba, au sio? Aweza akawa mzuri basi ukawa wewe ndo mtu mtu tu, na yeye mashallah ndo kije mwanamke hicho, ikawa shida nyumbani, akizungumza na wewe kama vile hakuoni mtu, anajifakhiri, hajidai na vijimali vyake, vijisenti vidogo dogo tu kapewa na Allah, au mzazi wake yuko nje huko na hela ya nje na thamani, akamtupia ghafla tu huku ikaingia kwenye akaunti mara moja kubwa sana. Mara kwambia, sasa wewe sikiliza, mimi nakupa 2,000 usimalize. Asijifakhiri mwanamke kwa mali yake, sawa? Na pia vile vile an takuna mushfiqatan ala auladiha. Haki ya kumi, wajibu wa kumi wa mwanamke ambao atakikana kutekeleza nyumbani kwa mume wake, au ni mwanamke mpole kwa watoto wake, au ni mwanamke mpole kwa watoto, tena ra'iyatan lahum, mwenye kuwachunga vizuri, au ni mwanamke mpole kwa watoto na mwenye kuwachunga watoto vizuri. Qasiratul lisani, ulimi wake ni mfupi. Ansabil aulad, kuna kuwatukana watoto, ulimi wake mfupi kutukana watoto. Kuna mwanamke matusi yako mdomoni hapo, wewe mjinga, umelaniwa, mpaka mtoto mimi siendi kwa mama mkubwa, kuna nini? Siendi tu. Kuna nini? Kumbe yale matusi, ule ulimi wa ile mama, mpaka mtoto anakuwa hana raha. Sasa kwa hiyo kuna kina mama ndimi zao kutukana watoto zinaongoza. Sasa mwanamke atakikana asiwe ni mwanamke, awe ni mwanamke mpole kwa watoto, sawa sawa, na mwenye kuangalia watoto, na ulimi wake uwe mfupi kutukana watoto na kuwalaani watoto. Bali Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema kwa mujibu wa kuzichunga hizi haki za mke, sawa sawa, kumchungia mumewe, yani wajibu wa mwanamke kwa mumewe. Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ya Abi Aufa radhiyallahu anhu, walladhi nafsi biyadihi, ninamwapa Allah ambaye nafsi yangu kwenye mkono wake, la tuaddi almar'atu haqqu zawjiha, mwanamke haqqu rabbiha, la tuaddi almar'atu haqqu rabbiha, mwanamke hawezi kutekeleza haki za Mola wake Allah tabaraka wa taala, hatta tuaddi haqqu zawjiha, mpaka azitekeleze haki za mume wake. Si kama imeeleweka vizuri. Hawezi kutekeleza haki za Mola wake kisawasawa mpaka aweze kutekeleza haki za mume wake. Hizi ambazo tumezitaja sisi hapa hizi, mwanamke aziweze. Akiziweza hizi basi na za Allah ataziweza, lakini kama hizi haziwezi, hata za Allah pia haziwezi. Mtume asema walau saalaha nafsuha, hata kama mumewe atamtaka, wa hiya ala qatabin, na yuko jikoni anapika mboga zinataka kuungua, lam tamna'ahu nafsuha, haizuilii nafsi yake kwenda kwa mumewe.
Si imeeleweka vizuri? Hii ni haki kubwa ya mume hii kuliko zingine. Na ni harusi, jambo la ndoa. Subiri nimeweza kupika hapa. Mimi nimekuita. Inuka nenda kumsikilize mume wako. Akaenda kumsikiliza, wasemaje? Njoo mara moja bwana nikande kande hapa. Sasa kuna mboga kule zitaungua. Hutakiwi kumwambia hivyo, utakiwa naomba ruhusa kidogo nikarekebishe kule, alafu nakuja sasa hivi. Basi nenda kaipue zile mboga weka chini, alafu nenda kwa mume wako kalale. Lakini na wewe naye saa kupika ndio saa kuwaita watu. Wewe sala yako pia haijakusaidia. Rawahu Ibn Majah wa sahahahu al-Albani. Hadithi hii ni hadithi sahihi, amepokea Ibn Majah na amesahihisha Imam Albani, namba ya hadithi 1853. Kwa hiyo baadhi ya haki za mke kumfanyia nani? Mumewe, na haki za mume nazo ni hizi. Allah anasema tabaraka wa taala katika sura al-Baqara aya ya 228, walahunna mithlu alladhi alayhinna bilma'ruf walirrijali alayhinna daraja. Walahunna, na hao wanawake, mithlu alladhi alayhinna bilma'ruf, wana haki za wao kwa waume zao kama vile ambavyo waume wana haki juu yao. Simeweka vizuri? Walirijali alayhinna daraja, na wanaume wana daraja kubwa zaidi ya wanawake. Haki ya kwanza ya mume kwa mkewe, haki ya kwanza ya mke kwa mumewe, haki ya mke kwa mumewe, yani mume atakiwa amtekelezee mkewe. Sasa an yakuna husna khuluqan ma'aha, awe ni mwanamume mwenye tabia nzuri na mkewe, awe ni mume mwenye tabia nzuri na mkewe. Yuamiluha muamalatan hasana, anaamiliana naye muamala mzuri, sawa sawa. Wayaishu ma'aha bilma'rufi, na anaishi naye kwa wema, sawa. Mwanamke anapenda kudekeshwa wakati mwingine, lakini pia kudekesha kukizidi utamharibu, sawa. Mtume anasema sallallahu alayhi wasallama, khiyarukum khiyarukum linisaihim, wabora wenu ni wale wabora wenu kwa wake zao. Ukiwa mbora kwa mkeo, basi wewe pia ni mbora, sawa. Kwa hiyo haki ya kwanza ni kuwa na mkeo kwa tabia nzuri, kuishi na mkeo kwa tabia nzuri, sawa. Na haki ya pili ya mkeo kwako wewe, an yahtamila al-adha, an yatahammala al-adha minha wa yahluma alayha wa yatajawaz an hafawatiha. Mwanaume avumilie maudhi ya mkewe na amfanyie upole mkewe na amsamehe makosa yake madogo madogo anayomfanyia. Avumilie maudhi ya mkewe. Unaoa, kuwa mvumilivu kwa mkeo, lakini pia uwe mpole kwa mkeo. Sio mwanaume korofi. Jeuri kweli kweli, wewe ni mkorofi mpaka watu wanakuogopa pia katika nyumba. Hapana, sio hivyo. Siku nyingine unacheka basi, sio mtu wa serious tu, hujui utakutaniana. Hata kumuita mke wangu mpenzi wako wewe huwezi, haitakiwi, sawa. Lakini pia vile vile uwe mwepesi wa kumsamehe makosa yake. Mwanamke haishi kukosea. Utamwambia simama, analala. Utamwambia lala, tembea. Basi msamehe, sawa. Na kuwa hivi ni kumuigiza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sawa sawa. Anasema Anas ibn Malik radhiyallahu anhu katika hadithi ipokelewa na Imam Muslim ya kwamba Mtume Anas anasema, ma raaitu ahadan kana arhama bil iyali min rasulillah sallallahu alaihi wasallam, sijamuona, sijawahi kuona mimi mtu aliyekuwa na huruma kwenye familia yake kama Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sijawahi kuona mtu aliyekuwa na huruma kwenye familia yake kama nani? Kama Mtume. Kwa hiyo na wewe kuwa mpole kwenye familia yako na uvumilie maudhi ya mkeo, na pia vile vile uwe ni mwingi wa kuyasamehe kama alipokuwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haki ya tatu ya mke kwa mume wake, an yudaibuha wa yumazihuha bimulaabatin ila had la yasqutu haibatahu indaha. Mwanaume amchezee mkewe, na mwanamke ana haki ya kuchezewa na wewe, sio mwenye hubusi mpaka saa ya kulala. Saa mambo gani hayo? Hata kumbusu mke wako pia utaki. Tangu ilivyoisha harusi siku 7 mwisho ndio mwisho wa kumbusu. Hapana, mshumu mkeo bwana. Mulaaba, Mulaaba ni kucheza na mkeo, sawa eh? Na mzaha na mkeo, umfanyia mzaha mke wako, lakini katika mpaka wa kisheria ambao hautavunja heshima yako. Kuna majitu yanatenda na mke wake mpaka ile heshima inaondoka, hiyo ni kosa, sawa sawa eh? Ile heshima ya mume baki pale pale, mtanie mke wako mzaha kidogo, sawa eh? Ni jambo zuri hili, ni haki ya mke. Yaani mke ambaye humtanii wala humchezei chezei, wamkosea haki yake hiyo. Yeye kaumbwa ni wa kuchezea yule bwana, sawa eh? Nitakupeni kisa kimoja mwishoni, lakini na haya ni mambo ambayo mwanamke anayapenda sana. Mwanamke anapenda kutaniwa, mwanamke anapenda kuchezewa, yaani mwili wake umeumbwa unapenda kuchezewa. Kama huuchezei mwanamke hakupendi. Mchezee mwanamke. Saa kulala, wakati wowote mke wako anaweza kumchezea, mara mpiga kibega, mara mshika hivi, mara mvutavuta kwa upole, sio mvuta kwa kasi. Wajibu wa nne wa mwanamke, haki ya nne ya mke kwa mume wake, an yakuna ghuyuran alaiha, mwanaume awe na wivu na mkewe. Ukiwa na wivu lazima utajistiri, au sio? Kuwa na wivu na mkeo maana yake kwamba unapupia ile heshima ya mke wako isivunjike, na ule utukufu wa mke wako pia usishuke. Hakika wewe una wivu na mkeo, mwacha akatuvalia sisi vijikaptura vimini. Wewe una wivu na mkeo ama wewe humthamini mkeo bwana? Mke wako unamfanya kama nyanya ya sokoni. Kila mwanaume amshike, kila mwanaume amchezee, kila mwanaume amnuse. Inakuwaje bwana? Kuwa na wivu na mkeo. Na mke anataka ukiwa na wivu na anajidai, ataniona yule. Ana wivu sana, ana wivu na mume wangu ana wivu mimi. Yes, sasa hivyo sawa sawa. Kwa hiyo kuwa na wivu na mkeo. Sio kila mwanaume kwa anampa mkono mkeo. Marufuku kupeana mikono na wanaume. Sitaki. Sasa mke wangu mbona nakuona kila saa kupigiwa simu wewe, mabinamu zako. Sitaki simu za wanaume mimi. Piga simu na wanawake wenzako. Mume wangu dada. Huyu si binamu yangu eh. Binamu yako Waswahili wanasemaje binamu yako? Binamu Waswahili wana maneno mabaya, wakwambia binamu nyama ya hamu. Sitaki mimi. Sitaki. Haki ya tano, ayuskinaha fi maskani shar'i, amkalishe mke wake katika makazi ya kisheria, mtafutie nyumba ya kukaa nzuri, chumba kisafi kizuri, kipambe chumba. Kwenda kumchukulia mke wako chumba kina mashimo yamekaa huku huku huku, Tafuta chumba kizuri, Ama wajenge kichumba kidogo. Hapana. Allah asema askinuhunna min haythu sakantum min wujdikum, Sura At-Talaq aya 6. Askinuhunna, wakalisheni wanawake, min haythu sakantum, pale walipokuwa wakiishi, min wujidikum, pale mlipowakuta. Yani hii ni kama vile mwanamke mtu kamwacha mkeo basi asimfukuze, amwache abakie kwenye nyumba ile ile, lakini nyumba nzuri pana, chumba kizuri kikubwa, kitanda kizuri kikubwa, au sio? Mimi sina pesa, basi sawa, huna pesa. Siku ukipata pesa rekebisha chumba. So kichumba kijidishe kidogo. Chumba hicho, kijimlango hicho, na yeye Allah akakufungulia, ubakhili wa nini? Tengeneza nyumba ipanue. Allah akupanulia na wewe panua. Sina vizuri. Mwanamke mpendezeshe bwana. Mpodoe mwanamke. Mnunulie vipodozi unavyovitaka, vile vya halali tu. Lakini hujipambie wewe tu, wala sio jipambie wanaume wengine. Sio vizuri. Mnunulie nguo mke wako mashallah, apendeze. Mpambe mkeo kama Qur'ani ilivyokupamba. Qur'ani imekupamba kwamba wewe una daraja zaidi kuliko mwanamke, au sio? Na wewe mpambe mkeo awe mzuri kuliko wanawake wengine. Hata ukiona vile viruka njia vile vipepeo barabarani, sasa hata mke wangu anamshinda huyo, enda zako. Maana mke wako sinajua kujipodoa, maana mnunulie vipodozi, au sio? Lakini sio haki ya mwanaume, sio haki ya mwanaume kumfanyia makusudi mkewe, au sio? Yaani kumfanyia makusudi mkewe, anaweza kununua godoro afu hanunui la sufi, la godoro la sponge lipo na una pesa, aenda kununua godoro la sufi. Eti mimi napenda godoro la sufi. Hapana, acha ubakhili wa hivyo, hiyo hairuhusiwi na dini. Na haki ya sita, an yadfa ilaiha kamil mahriha, Atoe mahari yake kamili. Hapana kuoa kwa madeni hapa. Toa mahari kamili, mpe mahari yake. Hata kama ni kubwa, wewe toa, si umekubali? Toa tu hivyo hivyo. Sio kuoa kwa mikopo, sio vizuri kuoa kwa mikopo bwana. Mkioa kwa mikopo mkaanza kugombana, mshaka kulipa. Naanza kwa madeni ya ugomvi. Wanaume wengi wanapenda kuoa kwa mikopo, hii mbaya sana. Wewe unalipa nusu nusu nitamalizia, sio vizuri. Maliza deni lako afu oa. Naam. Na haki ya saba ya mwanamke yunfika alaiha bilma'ruf nafqatan takfiha min ta'amin wa kiswatin wa ghairi dhalik, ni kumpa matumizi kwa wema. Haki ya sita, haki ya saba ya mwanamke ni kumpa matumizi kwa wema, matumizi yenye kumtosha, chakula, mavazi na vitu vinginevyo kama matibabu. Kwa sababu unapotoa wewe unapata thawabu. Mtume anasema wa innaka la tunfiqu nafaqatan tabtaghi biha wajha Allah illa ujirta alaiha, hautatoa chochote katika vile unavyovitoa wewe ukawa unatafuta radhi za Allah isipokuwa utaandikiwa thawabu. Hatta ma tajalu fi imraatika, mpaka kile unachomlisha mke wako pia uandikiwa thawabu. Kwa hiyo sio bakhili katika kumlisha mkeo. Hadithi ya Abu Sa'id al-Khudri, hadithi katika Sahih Bukhari na Muslim. Haki ya nane ya mkeo, an yuallimaha umura diniha, ni mwanaume kumfundisha mkewe mambo ya dini yake. Sawa sawa, ni mwanaume kumfundisha mkewe mambo ya dini. Wewe hujui, mtafutie madrasa ya kina mama inayofundisha kisheria, atasoma dini kisawasawa, mpeleke. Lakini lazima ni haki za mwanamke, ni wajibu wa mwanamke afundishwe dini. Mfundishe dini mkeo. Sasa wewe mwenyewe dini hujui, utamfundishaje? Mwanamke ndio umemuoa kushinda. Wewe umeishia alhamdu, suratul Fatiha, mwenzako kafika kama za juzu amma. Basi usitosheke, sasa sina haki ya kumfundisha. Mpeleke darsa. Iko wapi darsa ya kina mama wanaofundishwa dini? Mpeleke mkeo. Mwanamke hata kama kasoma anahitaji kupewa nasaha kila siku. Haishi kubadilika mwanamke, na haishi kuporomoka kwenye dini, anahitaji nasaha. Istausu bin nisa'i khaira, Mtume anasema wahusieni wanawake kila wakati, wahusieni khairi kila wakati, nasaha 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 nasaha. Sasa uwezi nasaha, basi mtafutie sharito za kidini. Sio ndio kununua sharito za kina Kipozeo, sio kina Mazinge, sio kina nani, watu waliopinda katika dini. Waenda kumjezea mkeo ndani makorokoro ya ovyo ovyo, wewe wasema mfundishe dini, matokeo yake anaweza kukuharibikia, sio vizuri. Kwa hiyo haki ya nane ya mke ni kufundishwa dini yake. Mwisho wake uenda kununua DVD ya kishki. Wewe ingiza munkari kwenye nyumba, unataka kutengeneza nyumba kwa munkari. Munkari unaharibu nyumba, munkari hauvunji, hautengenezi nyumba. TV ni haramu kuwepo katika nyumba ya Muislamu. Kama mkiweka mfunike kitambaa, mwaweza? Weka TV afu ufunike kitambaa pale, mapicha yasionekane. Utaweza kutia TV kwenye gunia? Sibaki kununua redio, basi kanunua redio. Nunua sharito za watu wanaojua wana ilmu ya dini, watafundisha dini kisawasawa kwa dalili. Sio visa vya porojo porojo tu kupambia pambia watu, kuchekesha watu, la. Sio dini ya hivyo. Matokeo yake mwanamke anakuwa jeuri tu. Haki ya tisa ya mwanamke, alla yuhanniha bisabbin au ta'yirin au tahqirin, asimpe jina baya wala asimwite, yani asimwite kwa jina baya likawa kama tusi, au kumdhalilisha au kumtia unyonge au kumfanya mbaya kwa maneno wala kwa matendo. Kama angekuwa mbaya ulimuolea nini? Mimi nimeuziwa mbuzi kwenye gunia. Acha urongo wako wewe. Dini imefundisha kabla hujamuoa umwangalie. Unajua alimfunulia uso tu hivi, kavaa niqabu kanifunulia tu uso hivi. Sasa ulimpendea uso, ulimpendea nini? Sasa unajua tena vijana wengi wewe sasa hivi. Sasa mtu akishaoa akakaa naye wiki moja mwezi, unajua bwana mimi bwana huyu mwanamke sijampenda, ni haramu. Basi moja katika haki za mwanamke, usimwite kwa jina baya, usimfanyie kitendo kibaya, usimdharaulishe, sieleza vizuri, na wala usimfanyie matendo yenye kuonyesha sura ya kumdharau. Sio kama nimeeleza kipengele hichi. Mwanamke mbele za watu kilioni, Wewe fulani mjinga nini wewe? Stendi. Vumilie wewe mpaka mfike nyumbani. Sieleweka vizuri eh? Kwa hiyo haipendezi pia kumwita mwanamke kwa sifa mbaya. Lakini haki ya kumi, an yubaligh fi ikramiha, avuke mpaka katika kumkirimu mkewe. Yani ampende ile kumpenda sawa sawa. Akimpodoa mke wake amnunulie mavazi yani ya gharama, si una pesa wewe, mgharamie mkeo. Sio una pesa ndio kumnunulia wanja wa shilingi 200. Hapana bwana. Mgharamie mkeo, si una pesa la kufungulia. Sawa sawa. Na ikiwa umempenda mkewe basi umkirimu, na ukimchukia mkewe basi usubiri, usubiri. Ukimchukia mkewe usubiri na umwache kwa wema. Sio kama umemchukia ndio mtupie vyombo nje, mara umtupie nguo zake nje uzichome moto, mara talaka ya kwako, ya baba yako, ya mama yako, ya nani yako. Mkirimu mkeo, baligh fil ikramiha, weka heshima, ni chunga heshima kubwa kwa mkeo, mheshimu mkeo, maana heshimu mkeo na familia yake. Mama yako nini kuja kupiga makelele mimi kila siku kuombaomba? Sio adabu nzuri hii. Hii ni haki ya mke pia, na ni haki ya kumi katika haki ya mke. Sieleweka vizuri. Mwisho, mambo muhimu kwa mwanamke wa Kiislamu na mwanaume walioana ndoa za kisheria. Mambo muhimu kwa mwanamke na mwanaume wa Kiislamu walioana ndoa. Sio mtu na haraka. Alaykum salaam. Jambo la kwanza la muhimu na la lazima kwa mke na mume. Hii ni mushtaraka sawa jamani? Hii ni kwa mke na nani? Na mume. Yako mengi lakini mimi nimechagua matano, tumeona haya matano yanabeba mengine yote yaliyobakia. La kwanza ni at-tazyin wa tatayyub, ni kujipamba na kujitia manukato. Mwanaume ndevu wazitana vizuri, wazitia manukato ndevu, mwanamke akizigusa tu anasikia ile uturi ile. Mashaallah, mume huyu. Na mwanamke pia naye anatakiwa mumewe pia akiwa naye karibu yuwasikia hamu na furaha ya kuwa karibu na mke wake. Kwa hiyo jambo la kwanza la muhimu kwa mwanamke na mwanaume ni nini? Ni kujipamba na kujitia manukato. Na kuna majumba yetu bwana anakaa miezi hayana manukato. Lakini inaweza kuwa kwa sababu maskini, sio eti makusudi, au sio? Kwa sababu mapambo yanafurahisha macho, au sio? Na uzuri wa harufu unafurahisha mapua, au sio? Lakini harufu ikiwa mbaya siyachosha. Maana mbona mke wangu unanuka hivi vipi? Au mke watoto hawa sasa hivi haziwafai watoto eh? Au mume ananuka jasho, mume ananuka jasho mpaka mke, mume wangu nikupelekee maji ukakoge. Mimi sikogi sasa hivi. Jasho, ajisemesha jasho mume wangu jasho. Leo wewe utaelewa jasho ukakoge. Wewe wala utaki. Sasa hii sio nzuri. Hii ni haki kwa mke na mume bwana. Anasema Ibn Abbas radhiallahu anhu kwamba inni la uhibbu an atazayyana limraati, mimi ninapenda nijipambe kwa ajili ya mke wangu, kama uhibbu an tatazayyana liya, kama ninavyopenda mke wangu ajipambe kwangu. Hasa ndevu hazitanwi. Acha hivyo bwana. Nywele hazitanwi, kucha hazikatwi. Mwanaume vipi? Jipambe mwanaume. Sawa sawa. Wewe unapenda mke wako awe mzuri apendeze, basi na wewe jipambe. Na mwanamke anayekuwa ndo zaidi hasa. Mwanamke kila wakati ukimuona mguu msafi, unametameta hivi. Kisigino hicho kianza kusugua saa nzima. Asugue tu mpaka kinang'aa. Sio mwanamke unakaa kaa tu, hapa kuna blue, kuna nyekundu, haifai. Vile vile jambo la pili muhimu kwa mwanamke na mwanaume, ataarri, ni kujiacha huru, kujiacha wazi. Itaarri maana yake ni kujitoa nguo, kwa Kiarabu kuvua nguo. Haimaanishi mkae uchi wewe na mkeo, la. Sio muvae manguo, wewe baba ushakuja nyumbani leo Jumamosi hamna kazi, mara makanzu, majoho, vilemba.
Hizo nguo za kutokea baba. Kikoi hichi hapa, uchukua msuli wako, niga msuli ule vizuri, kijifulana chako kidogo, kisingendi kile, kaa na mke wako. Na mke naye mashallah ndo kapiga yeye na iti yake safi, ukitazama mguu unaona paka kwenye paja, ukitazama kifua, alhamdulillah, mke anakuvutia. Kwa hiyo mambo muhimu hayo kwa mwanamke na mwanaume. Sio anakaa mwanamke anakaa na mume wake anakula kavaa jilbabi, kajitia ushungi, eti anafanya ushungi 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 chumbani. Chumbani hamna ushungi bwana, ushungi barazani bwana. Sebuleni pale sitting room mmekaa, piga kiji ushungi chako cha kizuri kizuri kile soft kilaini, lakini wakati huo kile kifungi kisifunike kifua. Kifua muhimu. Mume wako na vile vifua vya msumbua barabarani kule, atulize macho yako hapo kifua chako. Sasa kifua pia kifunika, ufunikie nani? Funua. Hilo taari. Taari maana yake ni kujiachia. Mwanamke ajiachie mbele ya mumewe. Kwenda kujiachia sokoni, wajiachia wakati wa kwenda kliniki, jiachie mbele ya mume wako. Na wewe mwanaume jiachie kwa mkeo, vaa kijibukta kile kidogodogo, uko na mke wako, lakini sio vaa kibukta umekaa na watoto, si wewe utakuwa huna akili sasa, unapata dhambi pia katika hilo. Kwa hiyo taari maana yake ni hiyo. Si nimeweka vizuri? Kwa sababu hakuna mpaka baina ya uchi wa mwanamke na mwanaume, hamna mpaka. Yaani Allah ameweka wewe na mke wako ni kama wewe na nguo yako. Mke wako anaweza kukuona popote na wewe unaweza kumuona popote. Sasa mko chumbani kwenu mna haja gani kujifunika funika? Jiachieni, jiachieni, mwe huru, musikilie raha ndoa yenu. Ama jambo la tatu ambalo ni haki muhimu kwa mke na mume, almudaaba, ni kuchezeana, walmulatafa, na kufanyiana upole. Mara kidogo amlalia mkeo, mara kidogo mkeo kakulalia kwenye miguu, mara kandakanda mabega, mara wewe pia mkandakanda, mara mshikashika na wewe pia kushikashika. Mudaaba hii ni haki ya mwanamke na mwanaume. Sio mwanamume anakuwa sugu tu. Mke wako ndo aje akulalie, ajibembeleze, akushikeshike, wewe huna time. Hapana, sio hivyo, sio hivyo. Cheza na mkeo, kaa na mkeo, mshikeshike mkeo ajihisi kama ana mume. Sawa sawa, hii ni haki bwana mke na nani na mume. Lakini jambo la nne, almubashara bilmuanaqa wadhamma almutabadilaini baina alzawjain, kukumbatiana. Kumbatie mkeo, mashallah, mke wangu utaka kuondoka, na mbusu, na mshika, na mshumu kidogo. Sio unaaga tu, unaagia mlangoni. Wewe si mpangaji bwana, wewe mwenye nyumba. Mke wangu njoo nikuage kidogo. Kanita niage. Msogea, wamshika. Kuna sehemu za kushika watu, Sio sehemu yote washika tu. Kuna sehemu pia ukishika mtu anahisi nimeshikwa, basi wamshika mkeo, wamshumu mke wako, wambusu. Baadaye unatoka zako unakwenda. Atawaza baki anakuwaza wewe tu mpaka urudi. Hata wewe mke wako akikushumu siku ya kuondoka, mume wangu kwa heri, si kashaenda yule, si kaka yake atafika naye salama tena na kaka yake, lakini huna amani. Kwa hiyo almubashara, kukumbatiana na mke wako ni jambo latakikana, na mke kumkumbatia mumewe ni jambo latakikana. Mme ampokee mumewe, sio mume anakuja mwanamke kaganda tu kama hamuoni. Sio mpangaji wako yule, mume wako. Simama akampokee mume wako. Lakini uani utamkumbatia vipi? Uani una haya, basi nenda naye mpaka chumbani. Mkifika chumbani au sebuleni kwenu mle, ukachukua mkoba wake, ndio ushaupokea ule mkoba, waweka pembeni, wamsaidia kuvua shati mume wako. Kisha msaidia kuvua shati, wamshumu kidogo, karibu, pole na kazi, habari za huko, wajisikiaje? Kwa unaona sasa hivi vipi? Kaa kwenye kiti hapa, lakini hichi kiti hebu ngoja kwanza, kaa kwa hapa. Wewe sijui kama utasahau kurudi nyumbani wewe. Wewe utakuwa kila siku unafikiria kurudi nyumbani, kila siku. Matokeo yake wasingizia, oh, mna barua nyumbani. Kumbe wakimbia vikao, kumbe wakimbia starehe za mke wako.
Kwa hiyo mubashara ni kitu muhimu sana, mulatafa, almuanaka, kukumbatiana na mkeo. Sio kumbatia mkeo wako siku saba tu zile za mwanzo, siku zote. Lakini haya mapenzi yakipelekea kadumu, basi kwa kweli magomvi yanapotea katika nyumba, magomvi yatapotea katika nyumba. Na jambo la tano ni ibtiad mimma yufsidu alaqati zawjia, kujiweka mbali na yale mambo yanayoharibu mafungamano ya ndoa. Haya nitatafutia siku nyingine inshallah. Kuna mambo yanaharibu mafungamano ya ndoa, yani mapenzi, nyoshi ya sigara, mirungi, bangi, mikanda ya eksi. Vijana wengi ndio, mimi siwezi kumuingilia mke wangu mpaka tuangalie eksi kwanza. We mwehu, tabia mbaya hizi. Oh, mimi siwezi kukaa na mke wangu mpaka nivute sigara kwanza. Nyosha sigara ni dawa, mpulizia mke wako, mwana mambo gani haya? Sasa kuna mambo yanaharibu alaka zawjia, kuna mambo yanaharibu mafungamano ya ndoa. Haya ndio kuyajua, lakini kujiweka nayo mbali, hasa ni yale mambo ambayo sheria imeyakataa. Nadhani kwa haya kila mmoja wetu anakwenda kutafuta mchumba atakuwa anajua mchumba kwanza awe na sifa gani, lakini pia vile kwa nini anaoa. Sawa jamani, ila sisi tunajua kuoa ni ibada. Kwa hiyo unapooa umeingia katika ibada, na hizi ni haki utakiwa uzijue za mkeo na za mkeo pia ajue za mume wako, za mumewe. Na kwa haya ambayo tumeyakusanya na kuyafikisha, kuna vitabu wanachuoni wameandika vya maisha ya ndoa, alhayatu zawjia au alalaqati zawjia, au alarusaini, mambo mengi, vitabu vingi vimeandikwa mambo ya ndoa. Kwa hivyo tujitahidi kusoma dini yetu, tufikie hatua ya kuvijua hivi vitabu, tukienda kuvitafuta tutavitafuta. Tumeeleweka vizuri eh? Muasharatu zawjia ni namna ya maisha ya ndoa, Ni vitu msingi vya kujua, lakini haya niliyotanguliza kuyasema ni mambo muhimu ya kuyajua kabla haujaoa. Sieleweka vizuri eh? Nadhani niishie hapa. Kama kutakuwa na swali moja mawili, basi tutayajibu kadri ya muda. Kile kisa hapana. Kisa kile tatizo ni kwamba nyinyi mkipewa visa bwana mwacheka. Kuna bwana mmoja, hichi kingine siwezi kuwapeni kabisa. Hii itakuja kwamba siku itakuja kusoma mlango unaozungumzia mambo yanayoharibu ndoa. Naam, mambo ambayo yanaharibu alaqatu zawjia, nitakuja kukusomeni kisa kimoja kizuri sana kinachoharibu, lakini tutayataja katika hayo. Kuna bwana mmoja, yule bwana alikuwa anaitwa Khalid ibn Yazid ibn Muawiya. Alikuwa na shemeji yake anaitwa Abdullah ibn Zubairi. Yule Abdullah ibn Zubairi alikuwa na dada yake, na yule dada yake aliolewa na huyu bwana. Sieleweka vizuri. Sasa ikatokea yule bwana akawa mzungumza shemeji yake kwa ubakhili, kwamba nyinyi watu mabakhili, watu hivi. Ikawa yule mwanamke hasemi, kakaa kimya. Jamaa mwanamke wake akamwambia mkewe, malak la tatakallamina, mbona umekaa kimya usemi? Umekaa kimya tu usemi chochote. Umeridhika na yale yaliyosema ama umeacha tu kujibu? Akamwambia yule mwanamke, akamwambia hivi, la hadha wala hadha, yani la hadha wala dhaka, sijanyamaza kwamba nimeridhika na wala sijasema najiandaa kujibu, nitajibu. Alimwambia haya maneno akasema hivi, walakinna almar'atu lam tukhlaq lidukhuli baina arrijali, mwanamke hakuumbwa kuja kuingia kwenye mazungumzo baina ya wanaume. Mwanamke hakuumbwa aje kuingilia mazungumzo baina ya mwanaume na mwanaume mwingine. Innama nahnu rihanu lisham, sisi wanawake ni harufu ya kunuswa, ni watu penda kunuswa nuswa, sawa sawa, wadhammi, na kukumbatiwa. Si umeelewa ya maneno? Unaelewa? Wanawake ni watu wa nini? Watu wa kunuswa na kukumbatiwa. Hiyo ndio kazi ya watu gani? Kazi ya wanawake. Sio kuingilia maneno ya wanaume wanapokuwa wanajadiliana ama wanataniana ama wanazungumza. Lakini kuna maneno mengi na visa vizuri vingi vya masahaba wa kike. Mimi nadhani nitaviandaa, lakini tatizo kwamba nyinyi mkipewa visa vingi mwacheka sana. Na hii ni kwa sababu labda ndio mwakimbilia kimbilia, kwa sababu tunamaliza tunaenda kuoa sasa.
Yaani kienda kuoa itakuwa sio mchezo, nitakesha mimi. Hapana, mimi nadhani sipendi kusema visa vingi sana kwa kweli. Sipendi. Naomba niishie hapa. Nilivikusanya kwa lengo nije kuwasomeni, lakini kwa kweli kwanza muda wetu umekwisha, lakini pia naona ya msingi mengi tumeshamaliza. Kwa hiyo mimi ningeomba tuchosheke na haya, na mlango ya ndoa ni mipana, lakini hata kuna mambo mengine ya msingi ambayo mwanaume anatakiwa ayafanye siku ya kuoa. Ukioa kuna mambo ya msingi unatakiwa uyafanye wewe mwanaume. Ita siku nyingine haya. Muda utoshi, maana kila jambo nataka nikueleza kupatia na dalili, au sio? Ndio utasikia raha mazungumzo. Umeoa mwanamke, kuna jambo la kwanza, ile mwanamke ukimuoa wenyewe wasema kwamba nenda kampe mkono mkeo, au sio? Ile dini sasa sio kwenda kumpa mkono, mkono mpa mkono wa nini mkeo? Ile ni kwenda kukaa na mkeo ukamwombea dua. Sasa kuna dua atakiwa muombee mkeo, lakini huwezi kumwombea dua umesimama, unakaa pembezoni mwake kuliani au kushotoni, sehemu ambayo wewe unaweza kuwa karibu naye zaidi. Halafu amfunue mkeo bi harusi yule, unamwombea dua, umshika kichwani hapa, kuna dua ya kumwombea. Allahumma inni as'aluka min khairiha wa khairi ma jabaltaha alayhi wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jabaltaha alayhi. Waijua dua muhimu pia ujue, ambapo Mtume alimfanyia Aisha, afu amuuliza mkeo, je, utanitii? Mbona naam, nitakutii. Kuna maziwa yameandaliwa pale, basi yale maziwa unakunywa nusu, pia wamnyosha mkeo na yeye anakunywa. Hizi ni taratibu hizi, Waswahili wanaita solo. Ikawa solo yao ni ya adhabu, uingize mkono katikati ya chakula, utoe tonge kubwa umpe mkeo. Utaweza wapi wewe? Eti ukitoa kidogo, choe. Afu maji mama yamekuzunguka makubwa makubwa. Hii sio, haiko hivyo. Sasa hili jambo la kwanza. Kisha jambo la pili, kuna mwanamke akiingia nyumbani kwako, kuna jambo la swala rakaa mbili. Akiingia kabla haujakutana naye unatakiwa mswali, unasimama unaswali rakaa mbili kumshukuru Allah. Hii ni sunna walifanya masahaba, na mke wako anaswali pale nyuma yako. Ukimaliza kuna dua ya kuomba ili Allah akuhifadhi na yule mke wako, kama kaja kuangalia chumba tu, ukubwa wa chumba ukoje, hapo ombe talaka basi aweze kubaki. Ina maana kama kuna kheri pia Allah ambakishe mwanamke, kama kuna shari Allah muondoe salama. Kuna dua ya kuomba pale, kuna dua unatakiwa uombe wakati wa kumuingilia mkeo, lakini pia uruhusiwi kumuingilia kienyeji. Mtume akakataza, lazima umkumbatie mkeo, mbusu, ufanye hivi, umchezee na mulaaba ule. Halafu ukianza kumuingilia mkeo kuna dua, bismillah allahumma jaribna shaytana janibi shaytani ma razaqtana. Hiyo pia inatakiwa ujue. Ukimaliza ile jambo, ile harusi nimemaliza ya kwanza ile, basi msilale tena majanaba yenu, hapana, ima mkatawadhe, ima mkakoge. Sieleweka vizuri. Wewe unataka raundi ya pili nirudie tena, sawa, katawadhe, alafu uje urudie mara ya pili, sio mbaya. Hata mkikesha mpaka asubuhi pia haina tatizo, lakini baina ya jimai mbili, baina ya harusi mbili, mwe mnatawadha au mnaweza mnakoga. Ukikoga upata nguvu zaidi, waweza kuona usiku mzima kama saa 12, kama saa 1 vile, kwa ile raha yake inapokuwa. Sijui vizuri, naeleweka vizuri. Lakini kuna mambo ya walima, walima inatakiwa namna gani, yaani mambo mengi kwa kweli, yaani ndoa mambo ya msingi sana. Lakini mimi naomba kwamba kwa leo tuchukue haya kwanza, alafu siku nyingine inshallah tutaona sasa taratibu za ndoa ambao ni adabu za ndoa. Adabu za ndoa zikoje? Hii mlango mwingine. Na adabu za ndoa ndio kuna mambo mengine ukizungumza mbele za wanawake na kwa shida. Sitaona haya. Tunaona haya, waweza kufanya kweli wako nyuma ya ukuta kule hawakuoni, lakini wajisikia kama vile wanakuona. Lakini ukiwa na wanaume hivi kidogo unapata bashasha kidogo, au sio? So mwanaume hujiwezi ukaa tu. Haipendezi. Mwanaume shughulika. Mke wako ajisikie raha, niko na mume mimi. Sawa. Kama kuna vyakula vya kuongeza nguvu kula. Kula tu, wewe kula. Ile ibada shekhi. Kuna dawa zipo, kunywa. Kunywa dawa. Wewe umesikia hivyo, kula tu. Lakini sasa kuna dawa za Kichina mbaya. Unaweza kutupa madawa yale mavidonge ya kizungu kajiua bure, kujitia magonjwa ya kansa na nini, sio mazuri. Kunywa dawa za kienyeji kama zipo, kunywa sijui madafu, sijui makaranga. Utaona utafuta kutafuta mihogo tu. Mimi mihogo, kula mihogo barabarani, wewe unajua mafuta haya.
Hakuna mafuta wakati wewe mke wenyewe mmoja. Mafuta gani bwana? Mke mmoja ukikasirikiana naye mwezi, hauna pa kulala, huwezi. Wahangaika tu. Mihogo ya nini sasa? Karanga za nini? Lakini ni vizuri ukiwa utashika mipaka ya dini wewe na mkeo, wallahi utahisi kama hakuna watu wanastarehe kwenye maisha yao duniani kama wewe. Na watu wanatembea na magari na wanatembea na baiskeli tu vile. Yeye mtu atakuwa na Prado hapa, sijui Lava 4, sijui ni gari nzuri inatembea kwa kunesanesa, wewe unaona kama vile ni pikipiki labda. Yaani hustuki kabisa kwa hiyo raha ya nyumbani kwako. Na wale wanawake malaya barabarani watingisha ovyo ovyo, watembeza ovyo ovyo, wajiuzauza vifua nje, watembeza matiti yao ovyo tu, wayang'arisha nini. Unaona kama kuku wa kizungu vile. Hao watu hao, enda zako. Mabalaa ili lione hivyo hivyo tu. Kiliweka ndani ili balaa, utajuta wewe kuzaliwa. Kwenda kwa mke wako, unakuta mashallah mke wako harusi bwana, kang'aa, anakuita tu, karibu mume wangu, habari za huko, umetembeaje, pole na misukosuko ya kazi, Allah kulipe kheri na nini. Alhamdulillah, sijawahi kuambiwa pole ni tangu nimeoa. Alhamdulillah, leo nimeambiwa pole na mke wangu, alhamdulillah. Wamshukuru Allah, sio? Unapewa na maji ya kunywa, mara sijui kuna vijimihogo umeandaliwa, sijui kuna vijikaranga umewekewa. Mara sijui kuna pipi kakuandalia mkeo. Unasema nitanenepa jamani. Nitanenepa. Kweli kuoa ni starehe kubwa. Hakuna starehe kubwa kwa mwanadamu kama kuoa. Lakini kuoa huku mpate mwanamke anayejua ndoa. Kama ndoa ni ibada, kama swala ilivyokuwa ibada na ndoa ni ibada hivyo hivyo. Na ninapata thawabu kwenye kila hatua. Nikimbusu mume wangu napata thawabu, nikimshika mkono napata thawabu, nikimfulia napata thawabu. Lakini umemwekea mke wako house girl, ndio kwa mke wako. Chakula ya kutengea house girl, maji yapeleka house girl, taulo analeta house girl. Basi house girl mke wangu wa pili. Ndio maana unataka ndoa nyingi zinaharibika kwa mama house girl anaolewa tena mara ya pili. Alafu mwanamke anaanza kupiga kelele, oh haiwezekani. Kumbe ndio kasababisha. Kwa hiyo nadhani tuishie hapa kwa leo. Mengine ya faida mimi naona mtaenda kuyakuta huko mbele mnapokwenda, mtayakuta huko. Kuna watu wanajua kuyapanga vizuri kuliko mimi. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.